Septemba, Mahakama Kuu, jopo la majaji watatu wa Mahakama Kuu ambao waliwakilishwa na jaji kiongozi wa jopo hilo, Jaji John Mugeta, imetoa maamuzi kuhusiana na pingamizi nne za kisheria zilizowasilishwa na upande wa serikali katika kesi ya katiba ambayo ilifunguliwa na Freeman Aikaeli Mbowe, pamoja na mambo mengine alilalamika kwamba haki zake za katiba zimevunjwa kuanzia alipokamatwa Mwanza na alipokuwa remanded Oysterbay Police Station na alipofikishwa mahakamani. Kwa alitoa hoja nne zikiwemo kwamba kuna kesi nyingine iliyopo mahakama ya mafisadi, kwa hiyo kesi hii haistahili kuwa hapa. Walileta pia hoja kwamba kesi hii haina msingi wowote wa kisheria, yani kwamba ni kesi imefunguliwa kwa ajili ya usumbufu. Pia walisema kwamba ilitakiwa tumuunganishe pia hakimu ambaye tunamlalamikia kwa kutoweza kumfahamisha vizuri Freeman Mbowe haki zake za kisheria alipofikishwa mahakamani na kumpa hati ya mashtaka. Lakini pia walisema kwamba kwa kuwa tayari kuna kesi ya msingi imeshaanza kusikilizwa kule mahakama ya mafisadi, basi mahala sahihi kushughulikia malalamiko hayo ni kule ambapo kesi imeshaanza. Kwa hiyo hoja ya kwanza, hoja ya kwamba kesi hii ilifunguliwa kwa ajili ya usumbufu, majaji ameikataa. Amesema kwamba aliposoma hati ya Mbowe ya malalamiko ameona kwamba ina hoja fulani kuhusu uwepo wa kesi hii kwamba unaathiri kesi iliyopo mahakama ya mafisadi. Jaji amesema kwamba hilo nalo analikataa kwa sababu msingi wa hoja ambayo wenzetu walileta unategemea uwepo wa kesi mbili za madai, na jaji amesema kwamba kesi hii na hii ni ya madai, lakini yupo kule ni kesi ya jinai, kwa uwezo kufananisha kesi hizo mbili. Kuhusu kuiunganisha mahakama ya Kisutu kama taasisi au hakimu mkazi kama mmoja wapo wadaiwa, jaji amesema kwamba hilo haliwezekani kisheria wala kimantiki. Mheshimiwa mahakimu na mahakama wanapofanya kazi wanakinga, kwa huwezi ukamleta mahakamani kama ambavyo wenzetu wa serikali walivyokuwa wanataka. Kwa pingamizi hilo jaji amelikataa. Pia pingamizi la kwamba Mbowe kwa sababu kesi ya jinai imeshaanza kusikilizwa kule na kwamba kuna hatua mbalimbali za kijinai zitachukuliwa kule, kwa hiyo malalamiko yetu yote yaliyo ambayo tuliyaleta huku ni vizuri zaidi yakafanyiwa kazi kwenye mahakama ile. Jaji ameikubali na amesema kwamba sasa kwa sababu kesi imeanza kusikilizwa kule, tuna njia mbadala ya malalamiko yote kuyashughulikia katika mahakama ile ya Mahakama Kuu kitengo cha mafisadi. Kwa hiyo hicho ndio kilichotokea. Kwa sasa tunawekeza nguvu zetu kama ambavyo umeona katika ile kesi ya jinai kule.